Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Mtoto. Mada yangu niliyoichagua siku ya leo ni nani Hussein ama Hussein katika aya katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu tukufu. Ndiyo, hajatajwa jina, manake wengi huuliza pengine ile tunavyosema Hussein mjukuu wa Mtume, Mtume amemsifia sana, lakini mbona hatumuoni katika Qur'ani? Ingawa jina hajatajwa, lakini kuna aya nyingi sana ambazo zinamwashiria yeye Imam Hussein alayhi salam. Na aya ambayo nitaizungumzia ya kwanza ni aya katika sura Ar-Rahman aya namba 22 ambapo Mwenyezi Mungu anasema baada bismillahir rahmanir rahim, yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, zinatoka baina yake hizo mbili. Yani katika aya zilizotangulia Mwenyezi Mungu alikuwa amezungumzia kuhusiana na kuchanganyikana kwa bahari ya maji ya chumvi na maji haya ambayo si ya chumvi. Sasa akasema ndani yake hizo bahari kunatoka lulu na marjan. Kawaida tunaposoma Qur'ani huwa iko na maana mbili. Kuna maana ya juu ile ambayo tuiona sisi ama tuielewa sisi, na pia kuna maana ya ndani katika Qur'ani. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema kuwa ndani yake zinatoka lulu na marjan, kwanza kwa maana ya juu, ndani ya bahari kuna hivi vitu ambavyo tunavipata ambavyo ni lulu na marjan. Lulu kila mtu yajua ni vitu ambavyo tunavipata katika bahari, lakini tukiangalia na maana yake ya ndani kulingana na alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwa vito hivyo ambavyo vinazungumziwa hapa, lulu hiyo na marjan, ni Imam Hassan na Imam Hussein alayhi salam. Pia Imam Jafar Sadiq alayhi salam amesema kuwa lulu na marjan zinawakusudia Imam Hassan na Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo tunaposoma Qur'ani tusiangalie tu ama tusiangazie tu ile maana yake ya juu, bali tuangalie na maana ya ndani Mwenyezi Mungu anajaribu kutuambia nini. Katika sura nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amemtaja Imam Hussein ingawa sio kwa jina ni sura Al-Fajr aya namba 27 na 28, aliposema baada bismillahir rahmanir rahim, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, ewe nafsi iliyotulia rejea kwa Mola wako ukiwa radhi na umeridhiwa. Na Imam Jafar Sadiq alayhi salam pia amesema kuwa someni sura hii katika swala zenu na tambueni kuwa inamhusu Imam Hussein alayhi salam. Abu Osman akauliza, ambaye alikuwa ni sahaba wake Imam Jafar Sadiq alayhi salam, akauliza inahusiana naye kivipi hii sura? Na Imam Jafar akamjibu kuwa Hussein ndiye ambaye nafsi yake ina utulivu na Mwenyezi Mungu ameridhika na yeye na yeye naye ameridhika na Mwenyezi Mungu. Baada ya lile tukio la Karbala, wakati ambapo Imam Hussein alivyouliwa kama alivyouliwa tunavyosikia kuwa alichinjwa, kwa sisi ndiyo tunalia kwa sababu ya kuuliwa kwake, lakini haswa ukiangalia tunaona kama Imam Hussein baada ya mauti kumfika Mwenyezi Mungu mwenyewe alimkaribisha katika pepo yake. Tunaamini, walisema kuwa sisi tunaamini kama Nabii Isa alayhi salam ni mtoto wa Mungu. Mtume alipouliza kwa sababu gani ni mtoto wa Mungu, wakasema kwa sababu hana baba, amezaliwa bila baba. Mtume akamwambia basi ikiwa ni kutokuwa na baba, Nabii Adam alayhi salam ana haki zaidi ya kuitwa mtoto wa Mungu kwa sababu hana baba wala hana mama, mbona yeye hamumuiti mtoto wa Mungu? Bado wakawa wanashindana, hapana, Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya ya kuwa waambie njooni, njooni na watoto wenu na watoto wetu. Na aya imeendelea, lakini hapa katika suala la watoto tukiangalia historia tunaona kama Mtume aliwachukua Imam Hassan na Imam Hussein alayhimussalam kama watoto wake. Pale mji wa Madina kulikuwa na watoto wengi sana, lakini Mtume hakuchukua watoto wengine wowote bali watoto hawa wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika tukio lile walitakikana watu ambao walikuwa wako twahir katika nafsi zao, walitakana watu ambao sio watendaji dhambi ndio waende katika mapizano. Lau angeingia mtu mwingine ambaye hatokani na kizazi cha Mtume, hatokani na nyumba ya Mtume, basi yale mapizano yasingeenda kama vile ambavyo yalikwenda. Maanake wale Wakristo ilishia kusema kuwa hawataki maapizano. Kwa hivyo tunaona kama hapa Mwenyezi Mungu amemtaja Imam Hussein alayhi salam kama mtoto wa Mtume. Pia katika sura Ashura namba 23 Mwenyezi Mungu amesema baada bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, sema ewe Mtume, siwaulizi chochote kama malipo yangu mimi isipokuwa mapenzi katika akraba. Baada ya Mtume kutuletea, tunaambiwa kama Mtume alivyokuja, kama inavyosema sura ya Jumaa, amekuja kututakasa kwanza na nafsi zetu. Kwanza kabisa alikuja kututakasa nafsi zetu. Maanake wakati ule kabla ya kuleta neno la Mungu liingie ndani ya nafsi, lazima hizi nafsi ziwe safi. Anasema Mwenyezi Mungu katika hii sura Jumaa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, ni yule ambaye ameleta katika watu ambao hawajui kusoma, yani watu hawajui kitu, nabii kutokana na wao wenyewe, minhum, kutokana na wao wenyewe. Kwa sababu gani? Yatlu alaihim ayatihi, ili apate kuwasomea hao watu aya zake yeye Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na apate kuwatakasa. Kwa hivyo walikuwa wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu na pia wanatakaswa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na pia wanafundishwa kitabu ambacho ni Qur'ani pamoja na hikma. Sasa katika haya yote ambayo Mtume aliyafanya na mengineo mengi ya kuongoza watu, ya kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika mwangaza, watu wakawa wanamuuliza Mtume, tukupatie ajira gani, tukupe malipo gani kwa hii kazi kubwa ambayo umeifanya? Maanake sisi tulikuwa ni majahili, sisi tulikuwa hatujui kitu kabla ya kuja kwako wewe. Kabla ya kuja Mtume, wale watu walikuwa wako katika giza, giza la ujahili, giza la kutojua yani. Sasa Mtume alipokuja na kwa miaka michache tu akaweza kuwatoa katika giza na kuwaleta katika mwangaza, wakawa wanataka kujua ni kitu gani wamfanyie Mtume ili yawe kama malipo yake kwa kazi ile kubwa aliyoifanya. Mwenyezi Mungu akamwambia, qul, sema ewe Mtume, la as'alukum alayhi ajra, siwaombi ujira wowote, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mapenzi kwa akraba zangu. Sasa swali ni je, hao akraba zake ni kina nani? Katika baadhi ya watu ambao wametafsiri hii aya wamesema kuwa haikumaanisha akraba zake, imemaanisha akraba, yani mapenzi kwa akraba zetu sisi ambao tumeletewa ule ujumbe, sisi ambao mwenye Mtume ametutoa katika giza na akatuleta kwenye mwangaza. Sasa ikiwa swali ni hili la kuwa Mtume amefanya hii kazi yote kubwa kwa ajili ya sisi tuwe na mapenzi na jamaa zetu na akraba zetu, hilo ni jambo la kushangaza, kwa sababu kabla ya utume watu walikuwa wanapendana bado. Hakuna, sidhani kama kuna mtu hapendi familia yake ama anachukia familia yake. Lazima hata kama huna dini ya Kiislamu, Huna imani ile ya dini, lakini kwa sababu ni familia yako lazima utaipenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kusema hilo ndo sharti ama hayo ndo malipo kwa mtume kuweza kutuletea sisi dini. Hiyo isingewezekana. Lazima kulikuwa kuna maana nyingine, na maana tunayoipata ni kuwa wale akraba waliozungumziwa hapa ni Ahlul Bait wa mtume, ni wale ambao wanatokana katika kizazi cha mtume, ndio wale ambao wanazungumziwa hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ashawasifu katika aya nyingine, ashawataja katika aya nyingine. Kwa mfano tuseme ilikuwa hii aya yamaanisha akraba zetu sisi. Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu, hawezi akatuambia tuwapende watu ambao pengine kwa mfano ni madhalimu, kwa sababu katika familia zetu pengine ama katika zama zile kulikuwa kuna watu ambao wako katika Uislamu, lakini katika familia zao wenyewe ni makafiri, hawana imani ya dini. Katika familia zao kulikuwa na watu ambao wenyewe ni madhalimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi sema ujira wa wewe kuleta hii dini ni watu wapende familia zao. Itakuwaje wapende familia zao? Je, kama ni madhalimu? Itakuwa hakuna uadilifu, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani kama Mwenyezi Mungu hapendi madhalimu. Yeye mwenyewe anasema kuwa yeye hawapendi madhalimu. Itakuwaje yeye tena amwamrishe mtume awaambie watu kuwa siwaombi ujira wote isipokuwa muwapende akraba zenu, muwapende ndugu zenu? Na katika ndugu kuna walionyooka na kuna wale ambao wamepinda. Watapendwa vipi wote kwa pamoja? Kuna wale ambao wanamtii Mwenyezi Mungu na kuna wale ambao wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ni vipi tutaweza kuwapenda na kuweka karibu watu kama hao? Kwa hivyo maana tunayoipata ni moja tu, ya kuwa tuwapende akraba wa mtume kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu, tuwapende akraba wa mtume. Hayo ndio malipo ambayo mtume aliambiwa ayaitishe baada ya kutuletea ujumbe wa Uislamu, baada ya kutuondoa katika giza na kutuleta katika mwangaza. Na hao pia ni watu ambao tuliambiwa tuwapende kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ashawatakasa, kama nilivyosema katika sura, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura Al-Ahzab aya 33, ile aya niliyotangulia kuitaja ya kuwa Mwenyezi Mungu amewatakasa wale watu. Kwa hivyo sisi kama wafuasi wa mtume takuwa hatuna budi bali kuwapenda kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kutokana na aya hizi ambazo nimezisoma ama aya hizi ambazo nimezinukuu, tunaona kuwa ule utukufu wa Imam Hussein alionao mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza Imam Hussein kwa kiwango kikubwa. Hizi ni baadhi tu ya aya ambazo Imam Hussein amezungumziwa ndani yake, lakini kuna aya nyingine nyingi zaidi. Lau kama tutakuwa na makini ya kukaa na kufanya utafiti tupate kujua, kwa sababu wengi wetu tunakuwa na vipingamizi vya kijuujuu bila ya kujua Mwenyezi Mungu anasema nini katika aya fulani. Madamu mtu ashapakwa chuki, tunakuwa watu wanamchukia bila ya sababu, bila ya kujua. Hilo ndio tatizo ya kuwa watu wanamchukia Imam Hussein, wale wasiompenda wanamchukia kwa sababu tu ni Imam Hussein na kwa sababu kuna baadhi ya watu wanampenda basi, lakini sijui niseme hawajaisoma Qurani sawa sawa, ama wanazifasiri vyengine zile aya ambazo zinamzungumzia al-Imam Hussein alayhi salam. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtukuza, sisi binadamu ni nani? Sisi binadamu tuna nini ambapo tutataka kuupinga utukufu kama ule? Manake kama nilivyotangulia kusema katika hizi aya Mwenyezi Mungu amemtukuza Imam Hussein, na sote tumeona kama Imam Hussein ametukuzwa na Mwenyezi Mungu. Sisi hapa ni kina nani wa kusema kama hatupaswi kumsoma Imam Hussein alayhi salam, hatupaswi kumlilia Imam Hussein alayhi salam? Kwa sababu gani? Kwa kosa gani haswa alilolifanya ambalo sisi kama wafuasi wake hatupaswi kumlilia kwa lile tukio ambalo alilifanya? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamzungumzia Babake Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Daud alayhi salam. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamzungumzia baada ya Nabii Yusuf alayhi salam kwenda kutiwa katika kisima na ndugu zake, babake akaja, ndugu zake wakaja akamwambia babake ya kuwa ameliwa na mbwa mwitu. Babake alilia, tena alilia kwa miaka mingi, na yule alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni suala la subra kwake litakuwa ni namba 1. Ikiwa ni suala la kuelewa mipango ya Mwenyezi Mungu kwake pia litakuwa ni la kwanza, kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mbona yeye akalia miaka miaka, Qurani yasema mpaka macho yake yakafanya upofu kwa kulia, akawa haoni tena kwa sababu ya kulia. Kwa nini sisi tunaambiwa kama haifai, ama hata kama basi alikufa Imam Hussein basi ni lazima tuwe twakumbuka kila mwaka? Katika kalenda siku hizi kuna siku, kuna kila aina ya siku ziko kwenye kalenda. Utaambiwa kuna siku sijui kuna siku ya watoto, kuna siku ya wanaume, kuna siku ya kina mama, kuna siku ya siku chungu nzima ziko kwenye kalenda, kila siku zasherekewa. Lakini tukija katika kumbukumbu za mjukuu wa Mtume, mtu ambaye alituletea dini, mtu ambaye alituondoa gizani, manake lau si yeye sisi tungekuwa tumeangamia. Lakini katika kumbukumbu zake tunaambiwa haifai kumlilia kila mwaka. Kwa nini tusimkumbuke? Mbona hizi siku nyingine zote zimewekewa kumbukumbu zake? Kuna mpaka siku ya chooni, sijui watu waenda kufanya nini. Kwenye kalenda kuna mpaka siku ya chooni. Sasa sijui siku ya chooni ni siku ya kwenda kuosha choo ama ni siku ya kufanya nini, sielewi mimi. Lakini ikiwa mambo ambayo hayana maana yametengewa siku yake kando, kwa nini hili la Imam Hussein alayhi salam kutukombolea dini? Maanake ni ameikomboa. Mtume alituletea dini, lakini Imam Hussein alayhi salam aliikomboa. Lau kama si yeye kumfika aliyomfika, ingekuwa saizi kuna ambao wanajua kuswali ni lazima na kuna wengine ambao wajua kuswali ni hiari pia. Na katika hao wanaoswali kwa hiari kuna wengine ambao wangekuwa wanaswali, yani kila mtu yuaswali kulingana na anavyotaka yeye, kwa sababu kiongozi wakati ule hakuwa anapigana na Imam Hussein ili sisi tufunge ama tuswali ama tushike dini, bali ni kwa tamaa ya uongozi, ni tamaa tu ya kidunia ndio ambayo ilikuwa ikileta usumbufu. Sasa katika suala kama hili ni wajibu wetu sisi, wajibu wa kila mtu kuweza kufanya utafiti vizuri, kuweza kujua haki iko wapi na batil iko wapi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Huwezi ukasema tuache kumlilia Imam Hussein wakati yeye alitoa kila kitu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumetoa nini? Yeye alitoa mpaka familia yake. Wakati wa maafa yanapokuja, huwa mara nyingi ikibidi basi nitoe nafsi yangu, basi nitatoa yangu, lakini nihakikishe kama familia yangu watasalimika. Ingekuwa Imam Hussein alayhi salam alienda kupigana ili kwa ajili yake yeye mwenyewe, basi asingebeba wanawake wala asingebeba watoto. Angewaacha wakastirika nyumbani, kwa sababu alijua kama hawa watatembezwa katika miji wakiwa hawana hijabu, wakiwa wana njaa, watoto wakilizana, alikuwa yote anayajua. Lakini ilikuwa kwa sababu ataka kuleta mapinduzi. Imam Hussein alileta mapinduzi ya kilimwengu, na sisi hapa tumefanya mapinduzi gani katika nafsi zetu tu? Sisi katika nafsi zetu tumeleta mapinduzi gani? Kuna mambo chungu nzima ambayo hayastahili, ambayo yanafanyika, lakini hatuwezi tukayanyoshia mkono kwa sababu sisi wenyewe hatujafanya mapinduzi ndani ya nafsi zetu. Kuna bwana mmoja alitaka kubadilisha ulimwengu, aliangalia ulimwengu ulivyo, akasema yataka kubadilisha. Mbona watu hawapendani, watu wanauana, hakuna imani, kwa hivyo mimi nataka kubadilisha ulimwengu. Hakuweza, kwa sababu yeye ana rai yake, yule ana rai yake, yule pale ana rai yake, kila mtu ana maoni yake. Akasema basi ulimwengu ni mkubwa sana, wacha nijaribu kubadilisha nchi yangu. Nalo pia likamshinda, kwa sababu ndani ya nchi kuna watu tofauti wa mila tofauti, na kila mtu ana imani yake vile anavyoamini, kila mtu ana ujuaji wake alionao. Likamshinda, hakuweza kuibadilisha nchi.
Akasema basi nchi pia ni kubwa, ngoja nibadilishe jamii yangu. Nikisema jamii inamaanisha ile si yeye na mke wake na watoto peke yake, jamii yani ule ukoo wake. Ngoja nibadilishe jamii yangu. Tuseme kwa mfano jamii ya Mombasa. Hawa ni mimi ni mtu wa kutoka pwani, kwa hivyo watu hapa pwani nataka niwabadilishe wawe wacha Mungu, wawe wana imani na kadhalika. Akang'ang'ana, lakini likamshinda kwa sababu kila mtu yuko na maoni yake tofauti. Akasema sasa, madamu ninashindwa pia kuigeuza jamii, wacha nigeuze familia yangu. Familia yangu ni mimi, mke wangu na watoto wangu, pengine na wazazi wangu na ndugu zangu. Ngoja niwageuze hawa familia yangu. Lakini katika familia yake pia akaona kama wametofautiana katika mambo mengi sana, akashindwa kuwageuza. Mwisho akasema, mwisho akaamua sasa, nimeshindwa kubadili ulimwengu, nimeshindwa kubadilisha nchi, nimeshindwa kubadili jamii yangu na familia yangu pia imenishinda. Kwa hivyo nitajibadilisha mimi mwenyewe. Na mabadiliko yakaanza na yeye, na kila mtu ambaye anataka kuleta mabadiliko lazima yaanzie na nafsi yake. Huwezi kuanza kuleta mabadiliko kwa kutaka kuwabadilisha wale wengine, wakati wewe kuna ila chungu nzima ambazo uko nazo, ama kuna mambo ambayo hayastahili wewe uko nayo, lakini ukaona haya yako sawa, ama ukaona haya kubadilishwa bado, ngoja nianze na yale. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atakusikia. Sababu ya kuwa watu baada ya miaka yote iliyopita, miaka 1400 kupita, watu bado wanamlilia Imam Hussein ni sababu gani? Kwa sababu Imam Hussein alipotaka kuleta mabadiliko alianza na yeye mwenyewe, alileta mapinduzi na nafsi yake yeye mwenyewe. Akawa yuko radhi kuitoa nafsi yake ili watu waweze kuzinduka, na watu wakazinduka, na watu wakaweza kuamka kwa sababu yeye alijitolea nafsi yake. Lakini kama angekuwa amesema kama labda atumane ama atumie njia nyingine, lakini si ile, kwa sababu zile nyoyo pale zilipokuwa zimefikia, zilikuwa nyoyo zimefika pabaya sana, ya kuwa ile imani ilikuwa watu ishaanza kuwatoka, tamaa ya dunia watu ilikuwa imewaingia, imewatawala katika nafsi zao. Watu walikuwa washaanza kusahau. Miaka michache tu tulikuwa na mtume na tulikuwa tutafuata njia sawa, lakini miaka michache baada ya kuondoka mtume watu washaanza kusahau, washasahau kama mtume alitoa hadithi chungu nzima kuhusiana na wajukuu zake Imam Hassan na Imam Hussein alayhi salam. Sasa kulitakikana kitu ama mshindo wa kuweza kuwaamsha wale watu, wa kuweza kuwakumbusha, lakini isingetosha kuwakumbusha kwa kuwasomea tu aya za Qur'an. Walikuwa Waislamu wale na wanaisoma Qur'ani kila siku, lakini ilifikia wakati ikawa Qur'ani ile haina athari tena katika nyoyo zao. Kuna baadhi ya riwaya ambazo zasema kama Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe Nabii Ismail, na mpaka washakubaliana na Nabii Ismail kuwa anamchinja wakati ule, mpaka Nabii Ismail ashamwambia kama nizibe uso wangu ili usinione, macho yangu kaingiwa na huruma ile ya mzazi unaponichinja. Tayari kabisa ameshika kisu, anajaribu kumchinja hivi, lakini badili yake akakuta kisu hakipati, na kisu kilikuwa chapata vizuri, akaona kisu hakipati kabisa, kila kijaribu kuchinja mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia kama ni kama amefuzu, kwa hivyo asimchinje tena Nabii Ismail, bali amchinje yule kondoo. Na anasema katika Qur'an Mwenyezi Mungu, wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamfidia yeye Nabii Ismail na dhabihu kubwa zaidi, sio yule kondoo. Kondoo watu wanachinja kila siku, anaweza kuwa dhabihu ama kitu kikubwa cha kuchinja, na kila siku watu wanachinja. Kumfidia Nabii Ismail na dhabihu kubwa, kichinjo kikubwa zaidi, ni miaka baadaye, baada ya kuja mtume na wajukuu zake, baada ya kufika katika hili tukio la Imam Hussein alipokwenda kuchinjwa katika mji wa Karbala. Hiyo ndio fidia aliyofidiwa nayo nani? Nabii Ismail alayhi salam alipokuwa yataka kuchinjwa, bali hakuchinjwa tena, na Mwenyezi Mungu akasema kama tukamfidia kwenye Qur'ani, tukamfidia na fidio kubwa zaidi ambalo ni kuchinjwa kwa Imam Hussein alayhi salam, na ambayo ni tukio ambalo liliamsha hisia za watu kutoka katika zama zile mpaka katika zama hizi zetu na mpaka katika zama zote zitakazokuja baada yetu. Watu wataendelea kumlilia Imam Hussein alayhi salam kwa sababu kile alichofanya hakikuwahi kufanywa miaka yote huko nyuma. Alichokifanya Imam Hussein alayhi salam, kulikuwa na mitume watukufu, kuna mitume ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewatukuza zaidi ya mitume wengine, lakini hakikuwahi kufanywa lile tukio lililotokea, halikuwahi kutokea kabla yake, na kutoka yeye au auawe vile alivyouawa, tukio kama lile halijawahi kufanywa tena mpaka leo. Watu wanauawa, watu wanachinjwa, lakini si kama vile alivyochinjwa yeye, ya kuwa amekaa siku kadhaa bila chakula, bila maji. Tunaambiwa tukitaka kuchinja wanyama tuwapatie maji, tunawapa chakula, tunawapa na maji, lakini yeye alikaa siku kadhaa bila chakula na bila maji, na akaja kuchinjwa. Ile tunaambiwa mnyama anachinjwa kuanzia huku. Yeye alipokuwa anachinjwa Imam Hussein alayhi salam, alianziwa huku, na huku ndo kuna uchungu zaidi, la kwanza. Na la pili, ilifika mahali kile kisu akipiti akawa anakata kama vile anakata ukuni ama anakata kitu gani. Yani imani zilikuwa zimekufa kabisa. Imam Ali alayhi salamu anasema tuchukulie watu kwa wema, kila mtu tumchukulie kwa wema, kwa sababu kama mtu si ndugu yako katika dini, katika imani, basi ni ndugu yako katika maumbile. Ikiwa mtu si ndugu yako, si Muislamu mwenzako, basi mchukulie vyema hivyo hivyo, kwa sababu ni ndugu yako katika maumbile, nyote ni binadamu. Ubinadamu ulikuwa umeenda wapi wakati Imam Hussein alayhi salamu akichinjwa? Watu hisia zao zilikuwa zimefikia wapi? Ikiwa hawampendi wanamchukia, lakini ule ubinadamu ya kuwa unamuona mnyama, kuna baadhi unaweza kumuona mnyama ukamhurumia kwa ile shida anayoipata. Tunaambiwa katika hadithi kuwa kulikuwa na bwana mmoja akiswali, na pale kando kuna watoto wanamtesa hayawani, kuku. Kulikuwa na kuku, watoto wanacheza cheza naye, wakimpiga wakimfanya nini, yule bwana akawa mwenyewe amekithirisha swala, ashughuliki, akaswali mpaka alipomaliza kuswali yule kuku akawa amefariki, wale watoto wamemuua. Akaambiwa yule bwana ni mtu wa pepo wa motoni. Yule bwana ni mtu wa motoni. Kwa sababu gani? Alikuwa nayo nafasi ya kuweza kumtetea yule hayawani asiuawe, lakini hakushughulika kumwokoa yule. Ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kusema kama hivyo ya kuwa bwana kama yule ataenda motoni kwa sababu hakumuokoa yule hayawani pale, tutasema nini kuhusiana na watu ambao walishirikiana katika kumuua mjukuu wa Mtume? Na si kwa sababu ni mjukuu wa Mtume, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa amemtukuza. Tutasema nini kuhusiana na watu kama hao? Na tutasema nini kuhusiana na watu ambao wanalisikia tukio kama hilo lakini haliwatikisi nyoyo zao? Watu ambao wanalisikia tukio la kuwa Imam Hussein alichinjwa kwa ajili ya kuokoa Uislamu, lakini mtu moyo wake hauna harara, hasikii lolote. Tutasema nini? Wakati Imam Hussein alayhi salam alivyosema kama hal min nasirin yansurna, alikuwa hataki kwenda kuokolewa asichinjwe. Alikuwa hamaanishi watu waende wakamtetee yeye mauti yasimfike, kwa sababu kwa njia moja au nyingine yangemfika. Lakini alikuwa anamaanisha ni nani ambaye atajitolea katika kuokoa Uislamu, katika kuutetea Uislamu wakati wowote. Tunaambiwa kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala, kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala. Sio lazima tuwe Karbala ndio tuweze kumkumbuka Imam Hussein. Sio lazima tuwe Karbala ama ifike siku ya Ashura ndio tuweze kumkumbuka Imam Hussein. Kile alichokipigania Imam Hussein alayhi salam tunatakikana sisi tukipiganie leo na kila siku. Ndio maana akasema kila ardhi ni Karbala, kila siku ni Ashura, kwa sababu ile hakufanya kwa ajili ya wakati ule tu, bali alifanya kuukomboa Uislamu kwa ajili ya nyakati zote ambazo zitakuja. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Nikimalizia, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Aswaf aya 8, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wanaona kama ambaye nuru ya Mwenyezi Mungu ni taa ya kikopo, wataifanyia basi izime. Wallahu yutimmu nurihi walau kariha alkafirun, na Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake japo makafiri wakachukia. Hata wakachukia, wakazua vitimbi, wakasema kama twashirikisha, twafanya kila kitu, lakini ile ni nuru ya Mwenyezi Mungu na hakuna ambaye anaweza kuizima, kwa sababu nuru ya Mwenyezi Mungu sio taka, sio kama taa kikopo ambayo kutakuja upepo ipi izime. Na Mwenyezi Mungu ametumia midomo yao, hata si upepo ule mkubwa, midomo yao katika hii aya wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu na midomo yao, yani kwa kusema tu kama ni shirki, sijui wanafanyaje, basi wakaona kama nuru ya Mwenyezi Mungu itazima. Hapana, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake japo wakachukia, japo wakalichukia jambo kama hili, lakini nuru ya Mwenyezi Mungu lazima itatimia, na Imam Hussein alayhi salam atatajwa na atazidi kutajwa mpaka siku ya Kiyama mwenyewe atakapotaka, ama mpaka atakaposimama Al-Mahdi kwa ajili ya kuja kuleta tena mapinduzi. Manake sasa hali vile zilivyokuwa sahihi, mnyonge ananyongeshwa na watu wanaridhika, yani hakuna ile imani ya kidini wala imani ya kibinadamu hakuna. Kwa hivyo kama nilivyosema, hakuna atakayeweza kuyanyamazisha ama atakayeweza kuyamalizisha maombolezo ya Aba Abdillahi Hussein. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Mtoto.